Asante Bwana. Na naomba wakati huu sasa, e Bwana, ukaseme nasi kwa neno hili ambalo umelituma kwetu siku ya leo. Neno hili likapate nafasi ndani yetu, na mchana huu wa leo tupate kubarikiwa na kufunguliwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Unitumie tena kulisema kwa ujasiri na jina lako litukuzwe. Na watu wote tuseme amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kwa kila mmoja, mgeni kwa mwenyeji, ambaye umekuja kuabudu nasi, na nina neno la Mungu kwa ajili yako. Nisaidie kumwambia jirani yako, pokea neno la Bwana. Kwa dakika chache nilizo nazo, naomba Mungu anisaidie niliseme hili neno na wewe ukalipokee. Leo ujumbe ambao Bwana amenipa unasema utambulisho. Lakini tunafurahi kwa kila mgeni aliyekuja kuabudu nasi na mwenyeji, na nina neno la Mungu kwa ajili yako. Nisaidie kumwambia jirani yako, pokea neno la Bwana. Kwa dakika chache nilizo nazo, naomba Mungu anisaidie niliseme hili neno na wewe ukalipokee. Leo ujumbe ambao Bwana amenipa unasema utambulisho. Utambulisho. Amen. Kila mmoja wetu ana kitambulisho. Kama sio cha kura, cha taifa. Kama sio cha taifa, wengine wana vya kazini. Wana vitambulisho vya aina mbalimbali. Na ukisha kuwa na kitambulisho chako, unaweza kuwa una passport, unasafiri nchi moja kwenda nyingine, ni aina ya kitambulisho. Ule utambulisho unakupaga ujasiri kila unapofika ijulikane wewe ni nani na unafanya nini, unahusika na nini. Kuna wakati wengine ili wakuonyeshe kwamba wana mamlaka, wanakuonyesha tu kitambulisho, imeshaisha hiyo. Anaweza kaja askari amevaa kiraia, ukafikiri ni mtu wa kawaida, akisha kuonyesha kitambulisho chake na akakwambia uko chini ya ulinzi, kwa sababu ya kitambulisho unakubali kukaa chini ya ulinzi na unafuata maelekezo atakayokuambia. Utambulisho ni wa muhimu sana katika ulimwengu huu. Sisi tunao utambulisho. Watu wa Mungu ambao tumeokoka tuna utambulisho wetu, na utambulisho wetu umetokana na Yesu Kristo mwenyewe. Tangu Mungu alipowaumba wanadamu, alikusudia kwamba tuwe na utambulisho ambao uko wa tofauti na viumbe vingine vyote. Lakini baada ya wokovu, Yesu Kristo ameturejesha kwenye nafasi ambayo natamani leo upate kunielewa. Nataka ufahamu pia kwamba katika ulimwengu huu kama kuna mashindano mbalimbali na hali fulani ya watu kutokuridhika kwa sababu ya mapito walionayo, ni kwa sababu ya changamoto ya kutokujitambua wao ni nani. Nina ujumbe ambao ukiuelewa unaondoka kwenye ibada hii ukiwa na amani zote. Unaenda kokote unakoelekea, ukikutana na changamoto yoyote utakuwa na ujasiri wa kukabiliana na hiyo changamoto, kwa sababu kwanza unajitambua wewe ni nani. Naomba tusome katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili mstari wa 9 hadi ule wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari ule wa 9 hadi wa 11. Maandiko yanasema, fungua hapo ili ufike vizuri. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili mstari wa 9 hadi wa 11. Waraka ambao aliuandika Petro kwa watu wa utawanyiko wanaokaa katika hali ya ugeni katika maeneo kadhaa yaliyotajwa, kule Ponto, kule Galatia, kule Kapadokia na Asia, watu ambao walikuwa kwenye utawanyiko lakini wateule wa Mungu. Umefika hapo? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 9 hadi ule wa 11. Biblia inasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Neno hili ni kwa ajili yetu sisi sote na Bwana alibariki. Kuna mambo kadhaa tunayaona katika utambulisho huu ambao tunapata. Biblia inatuambia sisi ni. Ukishaonaga hayo maneno maana yake unatambulishwa. Wewe ni. Wewe ni nani? Umewahi kukutana na watu wanakuambia we nani bwana? We nani bwana? Unaniambia hivyo. Umewahi kukutana na watu wakorofi kiasi hicho eh? We nani? Umewahi kukutana na watu wanakuambia hivi unajua mimi ni nani? Umewahi kukutana na watu wanaongea hivyo hata kwa jirani. Akishakwambia unajua mimi ni nani, amekutishia kiasi ambacho inabidi uwe makini, maana usikute ana kitambulisho ambacho ni zaidi ya cha kwako, kina mamlaka ya juu kuliko kitambulisho chako. Unajua mimi ni nani? Hata traffic police akikusimamisha barabarani ukamwambia unajua mimi ni nani, anakuacha useme nenda kwa amani ndugu yangu, nenda usije ukaniletea matatizo kazini. Kitambulisho. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mwambie jirani yako unajua wewe mimi ni nani? Mwambie usinichukulie kawaida, unajua mimi ni nani lakini. Haya, sawa. Sasa maandiko yanasema jambo la kwanza inasema ninyi ni uzao mteule. Imeanzia hiyo hapo hapo. Sasa nataka nifafanue. Umewahi kusikia uzao, sio? Uzao wa tumbo. Tukisikia mambo ya uzao unazungumzia kwenu ni na wapi? We ni wa kwa nani? Umetokana na nani? Baba yako yuko wapi? Shangazi yako anafanya kazi wapi? Ndugu zako wameajiriwa wapi? Ndugu zako wametokea mkoa gani? Unazungumza mambo ya uzao, suala la asili yako. Biblia inasema ninyi ni uzao mteule. Na tafsiri iliyotumika katika lugha ya asili inamaanisha wateule, walioteuliwa. Umekutana na watu walioteuliwa? Mteule wa rais. Ukikutana na mteule wa rais unajisikiaje? Yaani heshima yake. Kuna wengine wanasindikizwa na magari. Akishateuliwa, alikuwa mwanzoni jirani yako, akishateuliwa, wewe ambaye umezoea kuomba mboga nyumbani kwake, kisiku ameteuliwa na wewe saa anapita unampisha jirani. Baadaye mtakutana kwenye vikao vya majirani, ila saa akikaa kwenye ofisi yake, kwa sababu ameteuliwa, anakuwa na heshima ya juu. Sisi wapendwa, hatujateuliwa na mwanadamu, sisi tumeteuliwa na Mungu aliye hai. Sisi hatujateuliwa na binadamu aliyeko leo na kesho hayupo. Tumepata uteuzi wa hali ya juu kuzidi uteuzi wote. Na CV iliyoangaliwa pale sio ambayo tumeiandika, ni CV ambayo inaitwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Haleluya! Bwana alipoona Yesu ameingia ndani yako, akatangaza uteuzi wa hali ya juu kuzidi teuzi zote hapa duniani. Naomba ufahamu hivi, wewe ni mteule. Maandiko yanasema uzao mteule, uzao mteule. Neno hili uteuzi unaozungumzwa hapa ni ule ulio bora kuzidi teuzi zote. Tumeteuliwa kwa neema, tukakubaliwa, tukapewa cheti cha kuzaliwa ambacho kimeandikwa katika Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tuna cheti cha mbinguni cha kuzaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unaitwa mtoto wa Mungu, haijalishi kwenu hali ikoje. Ukishaokoka umehama kutoka hali yoyote uliotokea huko. Ndio maana katika kanisa huwa hamnaga mtu anayejigamba akasema unajua mimi ni wa kwa fulani. Hapa wote tuna baba mmoja, hapa wote ni watoto wa baba mmoja, na mbingu ni moja, damu iliyotutakasa ni ile ile, yenye thamani ile ile, na nguvu ile ile ya Roho Mtakatifu inafanya kazi ndani yetu. Ndio maana lazima ujikubali na ujitambue, utembee katika ulimwengu huu kwa ujasiri, ukijitambua kwamba wewe ni mteule, umeteuliwa na Mungu mwenyewe. Anasema umefanyika mtoto wa Mungu. Neno la Kiyunani lililotumika katika kufafanua huu uteuzi huu, anasema neno eklektos inasema hivi, maana ya kwanza, aliyeteuliwa kutoka akatengwa pembeni, akatengwa pembeni. Lakini maana ya pili inazungumzia aliyechaguliwa.
Kuna hii naipenda zaidi. Wakati wanaendelea kufafanua kwa kina, unajua Biblia ina kina kwa kweli, sio kitabu kama kitabu kingine. Ndani yake unakutana neno ambalo linasema aliyechaguliwa ili apokee upendeleo wa pekee kutoka kwa Mungu. Mtu aliyechaguliwa akawekwa pembeni ili apate special privilege, upendeleo wa pekee. Umetengwa kwa ajili ya Mungu ili upate upendeleo wa pekee. Na maandiko yanasema aliyependwa kipekee. Ni tafsiri nyingine ya hilo neno. Neno linalosema wewe ni mzao mteule, ndani yake kuna uzito huu kwamba uliyependwa kipekee, unapendwa kipekee, umependwa kipekee, utabaki kupendwa kipekee na Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida ambaye una heshima ya juu. Imetumika pia hilo neno kwamba umehamishwa kutoka kwenye hali ya unyonge unyonge wa wanadamu wa kawaida, umepewa hadhi ya juu ambayo unastahili kuitwa mheshimiwa, ila kwa sababu ya unyenyekevu huwa haudai hicho cheo. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mzao mteule. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuanzia leo na kuendelea, ukijitambulisha jina lako ukasema wewe ni nani? Hebu kila mtu taje wewe ni nani. Ukitaja jina lako, mimi ni fulani bin fulani, usiishie hapo. Hata usipowaambia humu ndani uwe kuna sentensi inaendelea, sema ni uzao mteule. Sawa kabisa, naitwa Marcel Michael, uzao mteule. Haitoshi kuishia na jina la mzee Michael, hilo ni jina la kibinadamu. Nataka tuhame kwenye anga ambalo kule Bwana alikotufia, kule Bwana alikotutengenezea nafasi ya heshima mbele za Mungu kama watoto wa Mungu. Mzao mteule, nimezaliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nimezaliwa, maandiko yanasema sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usiishiage tu unajitangaza sema mimi ni fulani wa kwa fulani. Hapana, wewe ni sawa, ni sawa, lakini haujaishia hapo. Kuna mambo makubwa yametokea ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umekuwa uzao mteule, mzao mteule. Hata kama ukoo wenu ulikuwa na balaa, mikosi na vurugu zozote, kwa kuwa uko ndani ya Yesu, zile balaa zote umewaachia wasiomwamini Bwana Yesu. Wewe umehamia kuwa mzao mteule, mzao mteule katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ukitaja jina lako usiishie hapo, ongezea hayo ambayo wengine hawajui. Kuna saa wanakuangalia wanafikiri umepoteza rama. Hujapoteza mwelekeo, unajua uendako. Wewe ni mzao mteule, umezaliwa na Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, wewe ni nani? Maandiko yanasema wewe ni ukuhani wa kifalme. Haleluya. Unajua, angesema tu ukuhani, ungedhani kuwa pengine makuhani ni watu fulani wanyonge wanyonge. Sasa amekazia akasema sio ukuhani tu, ni wa kifalme. Kuna sura mbili, kuna sura ya huduma kwa Mungu, lakini kuna sura ya mamlaka kama mfalme. Sura zote umevaa ndani ya utambulisho huo, ukuhani wa kifalme. Katika mstari ule wa 5 pia anataja kwamba ni ukuhani mtakatifu. Sasa kidogo nifafanue. Katika Agano la Kale tunapozungumzia habari za ukuhani, utakutana na makuhani akina Haruni na uzao wote wa kabila la Lawi ambalo waliteuliwa kwa ajili ya kazi maalum. Wakitajaga mambo ya usio ukuhani, huwa inajulikana kwamba hawa ni watu wanaohusika na kutoa huduma za kiroho, wametengwa kwa ajili ya kazi maalum. Hawa ni watu ambao walikuwa wao ndio wanaowakilisha wanadamu wengine, wanawasemea kwa Mungu. Kuhani katika hekalu kulikuwa na maeneo matatu. Kuna eneo la ua ambako ni eneo la watu wengi wanaweza kukaa pale. Kuna mahali patakatifu ambako kuna vyombo vimewekwa pale, lakini kuna sehemu inaitwa patakatifu pa patakatifu. Kule huwa anaingia kuhani tena mara moja kwa mwaka.
Kwa ajili ya dhambi zake na za wengine. Anatangulia kwanza kujitakasa yeye, kisha anawatakasa wale ambao wanaowakilisha. Hapa kwenye patakatifu wanaweza kapita Walawi wakafanya usafi pale, wakafanya vitu, ila kule patakatifu pa patakatifu kuna pazia linatenganisha hapo. Hamna mtu anapita kuelekea kule isipokuwa kuhani. Bwana Yesu siku alipoenda pale msalabani, wakati anakamilisha ile kazi, maandiko yanasema pazia la hekalu likapasuka pande mbili, kuonyesha kwamba sasa paka kule patakatifu pa patakatifu waaminio wote wamepewa nafasi ya kuingia wawasiliane na Mungu bila kuhitaji kupitia care of mtu mwingine. Kwa hiyo wakati kwenye Agano la Kale nafasi ya ukuhani ilikuwa ni kwa upendeleo kwa watu wachache, katika Agano Jipya nafasi ya ukuhani wamepewa wote wanaomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kuanzia leo unapojitambulisha ukisema mimi naitwa nani fulani fulani, usiishie hapo, sema ni uzao mteule, alafu naendelea ukuhani wa kifalme. Haleluya! Sasa huyu kuhani akibeba title zote mbili za kifalme na za kikuhani, maana yake ni nini? Kwamba wewe ndani yako wakati umepewa nafasi ya kumfikia Mungu, lakini pia umepewa mamlaka ya kufanya mambo makubwa katika ulimwengu kama mwana wa mfalme. Umewahi kusikia tunaimbaga Yesu ni mfalme wa wafalme? Hawa wafalme wanaozungumziwa sio wale wanasiasa. Mfalme wa wafalme hawa waliookoka, hawa ndio wafalme hawa. Mfalme wetu sisi ndiye anayetutawala. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mtu aliyeokoka hata kama hana cheo, ana cheo. Hata kama hajapewa cheo kwa kupewa barua, kuna cheo anacho kutoka mbinguni. Ndio maana huwa ukikaa vizuri na Mungu, hata wenye vyeo wanaheshimu kushughulika na wewe, kwa sababu wanajua kuna cheo kikubwa ambacho huwa kimejificha. Saa ukiamua kukaa kwenye kiti chako kama mwana wa mfalme, kuna vitu unaweza kuagiza vikatokea, alafu watu wakashangaa, sijui vimetokeaje hapa. Yuko Mungu pamoja na watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Neno latumika pale katika ule ufalme linazungumzia wewe umepewa nafasi ya heshima ya mamlaka. Kwa hiyo sasa kuna maana zifuatazo. Kwa upande wa ukuhani nataka nifafanue zaidi, kwa sababu watu wengi bado wanadhani tumepewa kuna renki kwenye huu ufalme. Unajua kuna watu ambao hawaamini kwamba pepo likilipuka hapa anaweza kamalizana yeye mwenyewe na hilo pepo. Watu wanamleta mwenye pepo kwa mchungaji. Mchungaji, muombee huyu. Ni sawa, lakini sio sawa. Ni sawa, lakini si sawa kama umedhani huyu ndio ana mamlaka makubwa ya kushughulika. Ni sawa kama ulidhani unahitaji tu mchango wa maombi wakati wewe mwenyewe utakwepo ukiomba. Ni sawa na si sawa. Si sawa kama ukidhani ya kwamba kuna nafasi ambayo huyu anayo ambayo we huna. Inapokuja suala la kushughulika na mambo ya kiroho, wewe uliyemwamini Bwana Yesu, Bwana alipozungumza habari za waaminio hakutaja vyeo. Kasoma Biblia yako. Marko sura 16:17 anasemaje? Hujasoma hiyo. Ishara hizi zitafuatana na hao wachungaji. Ishara hizi zitafuatana na hao mashemasi. Ishara hizi je, zitafuatana na hao wapiga vyombo? Anasema zitafuatana na watu gani? Waaminio. Kwenye kundi la waaminio, wewe umo haumo? Alafu anasemaje? Kwa jina langu moja watafanya nini? Watasema kwa lugha nyingine, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ishara hizi zitafuatana nao waaminio.
Waaminio, kuna renki ambayo Mungu ametupatia wote kwa usawa. Tunaweza kutofautiana kwa majukumu, nani afanye nini, lakini nakwambia wewe usijidharau hata siku moja. Usijidharau ukadhani kuna kitu kimepungua kwako, inabidi utafute mwingine anacho. Unasafiri kutoka hapa, unatafuta msaada wa Mungu, unaenda mpaka nchi ya mbali ukisema kule nasikia kuna watu. Kabla hujaenda, kabla hujafika, watu wanaomjua Mungu wao, kabla wewe hujafika na safari yako hiyo, umepoteza nauli yako. Hao wanaomjua Mungu watakuwa wameweka sadaka yao kwenye bahasha, wajenge nyumba ya Bwana, wamepiga magoti. Siku wewe unaripoti hiyo nchi unakoendea, wanakupigia simu, ndugu yangu, huku nyuma Bwana alishatutendea, na Jumapili na sadaka ya shukrani, maana Mungu alinijibu nilipoamka alfajiri nikamwomba Bwana. Mimi sijasema usiombewe, nimekuambia hakuna ulazima wa kuhemea misaada ya kiroho. Sijasema usiombewe, wewe ombewa, uje hata kwangu nitakuombea, lakini nasema kwa jina la Bwana hakuna ulazima wa kuhemea. Usije ukahemea. Msaada uko na wewe hapo ulipo, nguvu ziko na wewe hapo unatembea nazo. Wewe tu hujajua mahali pa kubonyeza ili nguvu zifyatuke. Fyatua hiyo button, nguvu zitaachiliwa ndani yako katika jina la Yesu. Sijasema usiombewe, nimekuambia una nguvu wewe. Wewe unakwazika kabisa. Angalia jamani, nimempigia mchungaji simu hapatikani, na ndugu yangu hapa ndo anakata roho, hakuna mtu wa kumtubisha. Baba angalieni jamani, siku hizi wachungaji hawa. Nani amekuambia we simu haipatikani na unalia wakati Yesu yuko ndani yako? Mwongoze sala ya toba, muombee yule mtu, atafunguliwa, atapona. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ukuhani wa kifalme katika Agano Jipya, Bwana amefungua mlango. Sisi wote tuliopatanishwa na Yesu Kristo na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo tumepewa hiyo nafasi ya kuwa makuhani wa kifalme. Ina maana gani sasa? Kuna mambo matano nitazungumza yakimaanisha wewe nafasi yako kama kuhani wa kifalme. Mambo matano. Hapo nazungumzia tu kwamba hapo niko kwenye utambulisho wa pili, tukumbuka. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini waamini hawana matokeo? Kwa sababu hawajitambui. Unalia mchana na usiku wakati umepewa nafasi ya kuwa mfalme. Mfalme huwa alii. Mfalme anatoa maagizo. We unaliaje? Unalizwa na ugonjwa, unalizwa na kiumbe eti kimepenyeza, kimeingia kwenye mwili wako. Kwa nini usitoe mamlaka ulionayo ya kiungu kasema kwa jina la Bwana kuanzia leo nimepewa kumiliki na kutawala kila mdudu aliyepenya kwenye mwili huu? Nakupa dakika mbili. Tena nimekuhurumia sana, hizo mbili nyingi. Alafu unazunguka zunguka kwanza. Usiharakie kuomba. Nimekupa ngapi? Katika jina la Yesu aliye hai. Mimi naongea vitu ninavyojua, nimepitia hivi vitu. Mimi nimeanza navyo mapema. Nakupa ngapi? Kuna siku niliipa sekunde 7. Kuna siku nyingine nikapigisha magoti, nilikuwa naumwa, alafu nina hela ya sadaka tu. Inabidi kama nitanunua dawa nitaenda kanisani sina sadaka. Mimi nikachagua siwezi kwenda ibadani bila sadaka, naenda na sadaka, na huku tunamalizana na Jehova Rafa kabla ya ibada. Tukamalizana kwanza na Jehova Rafa, akaniponya, ndo nikaenda ibadani. Toa sadaka. Inategemea Yesu unamtumiaje. Amina. Huyu Yesu inategemea umempa nafasi gani kwenye maisha yako. Kama umempa nafasi ya kukutana naye kwenye ibada hivi, unanyosha mikono na unajua yuko amejaa tele hapa, utamuonaga tu hapa siku ya ibada. Lakini kama umejua kwenda na Yesu mpaka ofisini kwako, utamwona kule kule pia. Jambo la kwanza, kama kuhani wa kifalme, wewe unaweza kumfikia Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Wewe unamfikia Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Huhitaji msaada wa mtu mwingine. Huhitaji kupelekwa kwa Mungu. Sihitaji kukusindikiza kwenda kwa Mungu. Unaenda mwenyewe. Umepewa hiyo nafasi.
Wewe ni kuhani wa kifalme. Amina. Jambo la kwanza hilo, unaweza kumfikia Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Na si unajua ukimfikia Mungu shida zako zimeisha. Kwa hiyo wewe unaweza kumalizana na Mungu shida zote zikaishia hapo, na ukaja tu hapa unamshukuru Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Waefeso 2:18 nasemaje? Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Sisi wangapi? Waefeso 2:18. Kwa maana kwa yeye sisi sote. Napenda hilo neno, sisi sote. Kila mtu sema sisi sote. Waefeso 2:18. Sema sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Sisi sote. Yaani wewe kama unajifanya kwamba pengine kuna kitu hakijakaa sawa, inabidi nisubiri, unachelewa. Yohana 14:6. Maana Yesu anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ina maana ukiwa na Yesu umepata njia ya kuja kwa Mungu. Mwendee Mungu, mwambie shida zako, ongea na Mungu. Mungu atakutendea sawa sawa na mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, kama kuhani wa kifalme, wewe unawajibika kuishi maisha matakatifu. Katika Agano la Kale, makuhani ndio walikuwa wanautunza utakatifu kuliko makutano, kwa sababu huwa wanajua ukikoroga na Mungu, unajua hata wakiingiaga kule patakatifu pa patakatifu wanafungiwa mguu cheni, alafu huku nje kuna watu ambao wanasema sisi hatustahili kuingia, ila inawezekana mzee akiingia pengine ana matatizo, Mungu atakapompiga akafia huko huko kwa sababu ya utakatifu wa Mungu, ili tusije tukaingia na sisi tukapigwa, maana hali yetu tunaijua, tunashika cheni huko. Kwa hiyo yule akiwa kule anawapa taarifa, anatikisa mguu, ndugu zangu niko hai bado. Ndio natoa sadaka, akifanya kweche kweche kweche, wasema yuko hai bado, subiri amalize ibada. Kweche kweche kweche, anamaliza ibada. Ikiisha ibada unaona ametoka mwenyewe. Ila ukiona kimya dakika mbili zimepita, hafanyi kweche kweche kweche, wanasema kashamalizwa huko, kaingia hajakamilika, hajatakasika vizuri. Kwa hiyo wanaburuza hilo maiti wakamzike. Serious, ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo hakunaga kuhani ambaye anaishi maisha ya ovyo ovyo. Sasa kwenye Agano Jipya sisi wote ni makuhani. Kwa hiyo sisi hatuishi maisha ya ovyo ovyo, kwa sababu kwanza hekalu sio tena mahali fulani, hekalu ni sisi wenyewe. Umewahi kusoma Biblia ikisema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Roho wa Mungu anakaa humo ndani. Kwa hiyo wewe ukikorofishana na Mungu humo ndani, hakuna mtu mwenye cheni ya kukuvuta, unajifilia huko huko, mambo yanakuharibikia huko. Na huwa kile kifo kinaanza polepole, kinatokea kwanza unatengwa na Mungu kiroho, hali ya kiroho inakuwa ukame, dhamiri inakufa. Unaona sawa tu, ukitukana sawa tu, ukisengenya sawa tu, ukisikia nyimbo za dunia zinapigwa na wewe unashangaa, unatikisa kichwa, ndio vijana wanaimba siku hizi, vijana hawa vijana siku hizi wanajua bana midundo hii, midundo inapigwa. Wakati watakatifu wanasema hebu niwekee CD ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya mambo nazungumzia utakatifu. Usije ukasema yule pale mzee wa kanisa ndiyo anatakiwa awe mtakatifu zaidi. Siku hizi kuna mtu anakuambia kabisa, mimi kwa mimi hali yangu mimi hii inatosha, sihitaji kufunga tatu kavu kwa sababu kiwango changu cha utakatifu cha chini tu. Nani amekuambia? Hakuna mwenye kiwango cha chini cha utakatifu kwenye Agano Jipya.
Wote tunapaswa kutafuta utakatifu wa kweli katika jina la Yesu. Kuhani wa kifalme unawajibika, viwango vya utakatifu viwe bora. Maandiko yanasemaje katika Waebrania sura ya 12:14? Anasemaje pale? Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Wewe kama kuhani wa kifalme, tunza vazi lako la utakatifu. Epuka dhambi kwa gharama yoyote ile. Usicheze na dhambi. Amina. Usifanye mzaha na dhambi, kijana. Siku hizi dhambi zinakuja mpaka kwenye simu, zinakufuata tu. Ukiweka data zinakuja hapo. Usije ukazikodolea macho ukasema jamani, lakini watu wameharibika jamani. Watu wameharibika sana jamani. Yaani jamani. Unasikitika huku unaangalia. Unaona picha za uchi unasema jamani, ila jamani huu uumbaji nao uumbaji huu jamani. Mungu ameumba watu, lakini haya mambo jamani, wanaonyesha kabisa. Unaona kawaida. Sio kawaida. Aliyeokoka sawa sawa ana uninstall hiyo program inayoleta dhambi. Unafuta, delete kabisa. Amina. Kwani eti kuna ubaya gani kaka na dada? Kaka na dada wametoka ibadani kwa kuchelewa, alafu wakajikuta sasa chumba ambacho kiko karibu na kanisani ni cha dada, cha kaka kiko mbali zaidi. Unaweza kushauri hapo, anakuja eti ofisini kwa mchungaji, eti mchungaji, kwani ni dhambi? Labda ukikuta tumechoka sasa, hatuwezi kwenda mbali. Kwani kuna dhambi hapa sasa mchungaji, labda nikachagua mimi nitakuwa nalala sakafuni pale sebuleni. Yaani anatafuta dhambi kwanza, anauliza je, kuna ubaya? Umewahi kusikia vijana, je, kwani naruhusiwa kuwa na mchumba asiokoka? Unatafuta dhambi. Wewe kwa nini uulize? Maana yake ushaona shida, ndio maana unatafuta halalisho. Waliookoka wanajua kwa Roho wa Bwana mambo yasiyofaa wanayakimbia. Tulichoka tu. Tulipochoka baadaye tukaona kuliko mtu apate majeraha akapate jeraha la fisi, maana tupumzike kwa amani. Kwa hiyo kuna shida imetokea, mchungaji, tuombee toba na utakaso. Waliookoka hawasubiri hayo mpaka mambo yanaharibika. Kuna mtu amenielewa? Tunza utakatifu we kijana, tunza utakatifu we binti, tunza usichana wako. Umepewa mara moja tu, baada ya hapo unafuatia umama na ubibi. Sio kafanya mzaha hapo. Wala hawakupendi hao, wanakuambia nakupenda sana, nikikuangalia mpaka nashindwa kunywa chai. Umebia basi huna njaa wewe. Shindwa kunywa chai una njaa. Wewe umenikuta juzi hapa, tumekutana chuoni hapa, unashindwa kunywa chai. Zamani ulikuwa unakunywaje chai? Acha tabia zako wewe. Mfukuze mbali, huyo ni mharibifu tu. Unasema siku hizi mambo yamekuwa marahisi kidogo. Wewe unachumbia kwenye Facebook, kisa umeona makeup, picha zimetengenezwa na vijana wa graphics, wameweka vizuri, ukafikiri umempata aliyeumbwa na Bwana hivyo, kumbe ametengenezewa na vijana wa graphics. Unashangaa mnakutana. Ngoja siende huko kwanza, naomba itoshe. Tunzeni utakatifu wa kweli. Tunza utakatifu wa kweli. Viwango vya utakatifu kwenye Agano Jipya, hakuna kusema kuna kundi la watakatifu zaidi, sisi tunaweza kukanyakanyaga chochote. Hamna, wote mbingu ni moja. Mbingu tunayoenda ndio ile ile ameenda Mtume Paulo, ndio ile ile ameenda Lazaro anapigwa, Ndio yule Stefano anapigwa mawe, alafu anasema Baba wasamee, hawajui walitendalo. Alafu wewe unasema mimi sijafika huko, mimi nitawatukana. Alafu nataka mbingu hiyo hiyo. Hakuna. Stefano anapigwa jiwe la kwanza, anasema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Kabla hajamaliza maombi, jiwe la pili anaongeza maombi. Alafu nataka uende mbingu hiyo hiyo wewe unayetukana wanadamu. Ishi maisha matakatifu. Mimi na wewe hakuna amepewa msamaha. Kwamba namaanisha nini? Ambaye amelegezewa viwango. Unajua sasa hivi kanisa ukiagiza unaweza kaomba msamaha wa kodi. Tumenunua viti vya kanisa, msamaha wa kodi, kwa hiyo tunapata unafuu. Hakuna mwenye unafuu ambaye atasema mimi nimelegezewa misimamo. Ndio maana yangu hiyo. Kuna mtu amenielewa hapo? Wote tunawajibika kutafuta utakatifu kwa bidii sana. Ukuhani wa kifalme, usije ukajisahau. Anasema kama kuhani wa kifalme, wewe unawajibika kutoa dhabihu za kiroho kwa Mungu. Sisi wote kuna dhabihu ambazo zinahusu maisha. Warumi 12, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwaya imeimba hapa. Kumomba Mungu na kumsifu Mungu dhabihu. Kutumika kwa moyo wote ni dhabihu. Toa hizo dhabihu, unawajibika kama kuhani wa kifalme. Kutoa vitu kama sadaka mbele za Mungu. Hakuna mtu anasema mimi naona viwango vyangu havijaruhusu. Kuna watu wanakaa makanisani anasema mimi sina utumishi wowote, ni mshirika wa kawaida tu. Kwenye ukuhani wa kifalme wote tuna kazi ya kufanya katika ufalme wa Mungu. Utafanya kazi hata kama ni ndogo, uwe mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Sura mbili za utambulisho wako. Kwanza, wewe ni nani? Uzao mteule. Alafu wewe ni nani? Ukuhani wa kifalme. Nimeeleza ukuhani kwa mapana na kutoa mifano. Lakini tatu ni taifa takatifu. Haleluya. Unajua maana yake nini? Wewe ni, kwenye mstari wa 10 pia anasema taifa la Mungu. Taifa inazungumzia watu. Kwa hiyo wewe ni mtu aliyetengwa kwa sababu ni takatifu, ni taifa takatifu. Inazungumzia habari za mtu anayeishi kwa utakatifu. Lakini mtu ambaye ametengwa kutoka kwenye, ngoja nianze Kiingereza itanisaidia kuelewa. Separated from common condition. Ametengwa kwenye ukawaida kwa ajili ya kuishi maisha yasiyo ya ukawaida. Wewe ni zaidi ya mtu wa kawaida. Usijichanganye na dunia hii. Sio mtu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Taifa takatifu. Wewe ni mtu katika utakatifu. Lakini jambo, utambulisho wa nne, anasema watu wa milki ya Mungu. Maana yake wewe ni mali ya Mungu. Wewe ni milki ya Mungu. Umewahi kucheza na milki ya mtu? Ukitaka kupata maumivu, cheza na milki za watu. Cheza na akaunti ya mtu, cheza na ardhi ya mtu, cheza na milki za mtu. Hapo unatafuta matatizo. Sasa nataka nikwambie, wewe ni milki ya Mungu. Anayecheza na wewe anatafuta matatizo na Mungu aliye hai. Wewe ni milki ya Mungu. Anayetaka kukuonea atawahiwa na Mungu kabla hajafanikiwa kukuonea wewe. Wewe ni milki ya Mungu, ni mtu aliyenunuliwa na Mungu, ni belonging ya Mungu. Maandiko ya Kiingereza yanatumia you belong to God. Wewe ni mali ya Mungu. Anasema watu wa milki ya Mungu. Hakuna shetani mwenye mamlaka ya kugusa, maana wewe ni mboni ya jicho lake. Hakuna yeyote mwenye mamlaka anayeweza kukugusa na Mungu akanyamaza kama vile hamoni. Milki ya Mungu haiguswagwi. Milki ya Mungu ikiguswa, unatafuta ugomvi na mwenye mali. Sisi ni milki ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo ukijitambulisha, unataja jina lako, unasema. Baada ya hapo ukishamaliza ukoo na kila kitu, unafuatia nini?
Mzao mteule. Ya pili, ukuhani wa kifalme. Tatu, taifa takatifu. Nne, mtu wa milki ya Mungu. Haleluya! Mtu wa milki ya Mungu. Tafsiri nyingine natumia milki ya thamani. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Na mwisho, mpitaji na msafiri. Mstari wa 11 anasema, wapenzi, kama wapitaji na wasafiri. Sisi ni wasafiri. Usije ukalowea hapa, hatujafika. Asubuhi niliwaambia hapa duniani tulipo pana pamoja na uzuri wake wote, na mambo Mungu anatubariki na kutenda yote anayotutendea, lakini hapa ni pa thamani ya chini sana ukilinganisha na kule tuendako. Wapitaji na wasafiri. Mstari wa 11 anatumia neno wapitaji akimaanisha mtu ambaye yuko hapa kwenye makazi haya kwa muda tu. Kuna watu wamejisahau. Kuna watu wamejisahau, hawaoni shida kupuuza mambo ya Mungu kwa ajili ya mambo ya duniani. Hawa wamepoteza mwelekeo. Sisi ni wapitaji na wasafiri. Amina. Usije ukajisahau. Dunia hii isije ikakulemea kama vile wewe ndio umeshafika. Hujafika. Kuna mambo hapa duniani inabidi uyaruhusu yapite, maana hata wewe mwenyewe unapita. Unayapisha yapite, na kwa sababu wewe mwenyewe ni mpitaji. Amina. Wewe ukisafiri, umewahi kusafiri sio? Mkiwa stendi mnasubiri hata kama ni kubadilisha gari. Umeshawahi kuanza kutamani nyumba za watu hapo, hutaki kuondoka, begi umelitupa kule, umeshasahau hata hujui lilipo. Umewahi kuona msafiri wa staili hiyo? Wasafiri huwa wako makini, wanaangalia muda, saa ngapi gari linaondoka, wako makini. Ndio maana sisi tunapaswa kukesha na kuomba majira yote. Wapitaji na wasafiri, usije ukajisahau ukapoteza mwelekeo. Kuanzia leo unapojitambulisha, utambue ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni uzao mteule. Wewe ni, tumeshasahau tena. Naomba ukitaja unasimama. Wewe ni, simama kama umepatia. Wewe ni ya pili. Sasa mbona ni hiyo moja tu mnapambania? Wewe ni namba 2, ndio umepatia, simama. Wewe ni namba 3, taifa takatifu, sio mtu wa kawaida. Namba 4, wewe ni nani? Napenda mtu wa milki ya Mungu, simama kama umepatia. Namba 5, wewe ni nani? Mpitaji na msafiri. Kuna watu wengine wanawaambia hivi, wewe usicheze na mimi, mimi na tiketi wewe. Mimi na tiketi na passport, nina kila kitu ishakatiwa, natembea na tiketi yangu. Yaani ukicheza na uhai huu bado nina maisha mengine ng'ambo ya pili. Haleluya. Kwa hiyo hakuna hofu yoyote, kwa sababu hapa kwanza niko kwa muda. Kuna watu pressure zinapanda, nasema angalia wananichukia, wananisema vibaya, wanakusema vibaya hapa. Hawa muda hawa watu ambao wewe umpitaji unajisikia vibaya kwa sababu ya watu ambao umekutana nao tu safarini. Kule ambako Bwana amesema anatuandalia mahali, mji ambao ni wa hali ya juu sana, kule unanenewa vizuri, huku ukitukanwa kule anaambia mwanangu nakupenda, vumilia, utashinda na zaidi ya kushinda. Inua mikono yako mbele za Bwana. Nataka niombe kwa ajili yako siku ya leo. Neno hili ni kubwa sana. Mungu ananiambia watoto wangu wanateseka kwa kutokujua wao ni nani. Na leo Bwana ameshuka kwa ajili ya kugusa maisha yako. Mungu anataka ujitambue na uanze kuishi maisha ambayo Mungu anayataka. Hebu omba pamoja nami, sema: Ee Mungu Baba, nimesikia neno lako, nimeamini moyoni mwangu kwamba vile unavyosema kwa habari ya maisha yangu ndivyo nilivyo. Mimi ni uzao mteule. Mimi Ni uzao mteule. Mimi ni ukuhani wa kifalme. Mimi ni taifa takatifu. Mimi ni mtu wa milki yako. Mimi ni mpitaji na msafiri. Nashukuru kwa sababu kwa utambulisho huu leo ninaondoka kwa ujasiri nikiwa na uhakika kwamba niko salama. Haijalishi napitia mambo gani, nimebeba mbegu ya ushindi ndani yangu. Nimebeba mamlaka ya ajabu. Mimi sio mtu wa kawaida, na mimi nitaishi kwa viwango vya ubora. Mimi nitakutukuza wewe hapa duniani. Mimi nastahili maisha bora katika uwepo wako, kwa sababu mimi ni mwanao. Na leo hii nakataa kila unyonge, nakataa magonjwa, nakataa mikosi, nakataa tabia mbaya, nakataa chochote ambacho hakiendani na asili yangu, hakiendani na utambulisho wangu. Mimi ni wa kwako, na vile vilivyo vya kwako ndiyo haki yangu. Napokea vya kwako, napokea baraka zako, napokea amani yako, napokea utajiri wako, napokea nguvu zako, napokea mamlaka yako, na nitaenenda nayo katika ulimwengu huu kuanzia sasa na kuendelea. Ulimwengu utambue, adui atambue, mimi sio mtu wa kawaida. Magonjwa yatambue, nimebeba mamlaka ya kifalme ndani yangu kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Yesu aliye hai. Rikashatanabaya. Omba kwa maneno ya kinywa chako, Bwana, Bwana akuguse. Na kama kuna mtu hapa unaumwa, nataka niwaite wagonjwa wachache niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako, lakini hapo ulipo nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Bwana anagusa maisha yako, arejeshe kila kilichoibwa na yule mwovu shetani, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Weka mkono panapouma, kama unaweza kaweka hapo, weka panapouma. Kwa jina la Bwana wa majeshi, receive your healing now. Wewe sio mtu wa kawaida. Bwana aguse maisha yako, pokea. Na nikisha kuwekea mkono unaanza kushukuru kwa sababu umepokea, umepokea. Kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana natangaza uhuru, natangaza uzima, natangaza kuanzia sasa, receive your healing. Wewe sio mtu wa kawaida, unabeba mamlaka ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kutangazia uzima katika jina la Bwana. Weka mkono panapouma, iko nguvu inapita, iko nguvu inapita, iko nguvu inapita, nguvu ya Mungu inapita, uwezo wa Bwana unapita, mamlaka ya Mungu inapita kuponya maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Ukija hapa anza kumshukuru Bwana kwa sababu uzima umeingia ndani yako, uzima umeingia ndani yako, uzima umeingia ndani yako, uzima umeingia ndani yako, uzima, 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 uzima wa Bwana, uzima katika jina la Yesu. Pokea, pokea neema ya Bwana, pokea uzima, pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Bwana, pokea uhuru kwa jina la Bwana. Yesu aguse maisha yako, Yesu aguse mwili wako, Yesu arejeshe afya yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijalishi umeugua kwa muda gani, Yesu yuko hapa, anaponya, anaponya, anaondoa mateso kwenye maisha yako. Wewe ni mtoto wa Mungu, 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 wewe ni mtoto wa Mungu. Pokea, pokea kwa jina la Bwana uzima wa Mungu, pokea kwa jina la Bwana uzima, uzima, uzima. Unastahili wewe kilicho bora kwa Bwana Mungu wako aliyekuumba, katika jina la Yesu.
Wewe ni milki ya Mungu, wewe ni milki ya Mungu. Uzima wa Bwana unaingia ndani yako, wewe uwe huru kuanzia sasa na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. O ramashaka, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anarejesha, Yesu anaondoa vile ambavyo adui alivipanda kwa giza, wakati wa giza, wakati ulipolala usingizi, vile ambavyo adui alipanda, Bwana anaving'oa, maana wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Karamashaka yabo, karamashaka yaba, rika ya mashandarabo. Pokea mamlaka. Kuna watu mko hapa, ulikuwa hujiamini, ulikuwa una hakika kesho yako itakuwaje. Leo neno la Bwana limekuja kwa ajili yako ya kwamba sasa unaenda kutembea kwa ujasiri na utashinda vita vyote vinavyokuja kinyume nawe katika jina la Yesu aliye hai.